Baada ya ajenda hiyo, sasa ajenda inayofuata kwa mujibu wa ajenda tulizokuwa nazo ni ajenda namba 10. Ajenda namba 10 inasema kuthibitisha baraza la wadhamini. Kabla sijamkaribisha mwenyekiti wetu wa mkutano huu, rais wetu, nataka niwakumbushe kwamba katika mkutano uliofanyika tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2021 pale ukumbi wa DYCC Temeke, mkutano huo moja ya ajenda ilikuwa ni kuthibitisha wajumbe watano wa baraza la wadhamini. Na wajumbe hao walithibitishwa kwa mujibu wa katiba yetu ya zamani ambayo ilikuwa ni katiba ya mwaka 2010. Na wajumbe ambao walithibitishwa kwenye mkutano huo walikuwa ni Mama Fatma Abeid Karume, Mheshimiwa George Huruma Mkuchika, Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas na Mheshimiwa Geoffrey Edfons Mwambe. Ndugu wanachama, kwa mujibu wa ibara 61 ya ibara ndogo ya F ya katiba hiyo ya mwaka 2010 ambayo ndo iliwateua hawa wajumbe wa kamati ya baraza la wadhamini, iliwapa muda wa miaka miwili kutumikia, na muda huo unaisha rasmi tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa kuwa hatutakuwa na mkutano mkuu mwingine na kwa kuwa tumepitisha katiba mpya ambayo imesajiliwa na kuanza kutumika rasmi tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2021, kwa maana hiyo mkutano huu kwa kuzingatia matakwa ya katiba mpya nayo ya ibara ya 61 ibara ndogo ya pili, kamati mpya ya utendaji inabidi sasa ilete upya majina mengine ya baraza la wadhamini ili kusudi wathibitishwe upya kwa mujibu wa katiba yetu mpya. Maanake at no point tunaweza tukawa na klabu bila kuwa na wajumbe wa baraza la wadhamini. Hivyo basi wajumbe ambao watathibitishwa na mkutano huu wataenda kuitumikia klabu ya Young Africans kwa kipindi cha miaka 5, sio tena kama ilivyokuwa awali pale miaka miwili. Baada ya kusema hivyo kwa ufupi, naomba nichukue fursa hii kumwalika mwenyekiti wetu wa mkutano huu, Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Ally Said, ili aweze kuleta kwenu majina ya wajumbe wa baraza la wadhamini ambao anataka kuyapendekeza kwenu ili mkutano huu uweze kuyathibitisha kwa mujibu wa ibara ya 61 ibara ndogo ya pili ya katiba yetu mpya ya mwaka 2021. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nakukaribisha uendelee na ajenda hii. Karibu.
Asante sana katibu, kama ulivyoieleza. Kikao cha kamati ya utendaji kilichofanyika tarehe 23 mwezi wa 6 2023 kilipendekeza majina yafuatayo kuwa wajumbe watano wa baraza la wadhamini. Jina la kwanza ni Mama Fatma Abeid Karume. Jina la pili ni Mheshimiwa George Huruma Mkuchika. Jina la tatu ni Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba. Jina la nne ni Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas, na jina la tano ni Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Kwa ridhaa ya mkutano huu, nilikuwa naomba wanachama mthibitishe majina haya ya wajumbe wa baraza la wadhamini la Club Young Africans.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.